Kumbuka mwaka 2018 mkoa wa Geita ulianzisha maonyesho ya teknolojia ya madini katika jitihada za kuwakomboa na kuwawezesha wachimbaji wadogo. Na mwaka huu tutakwenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya 6 ya teknolojia ya madini. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maarifa mapya watakayoyatumia katika shughuli za uchimbaji, shughuli za utafiti, shughuli za uongezaji thamani, lakini pia pamoja na shughuli za uchenjuaji. Na hivyo tumeona sasa tukamilishe kwa kuanzisha haya maonyesho ya awamu ya 6 yanayofanyika katika viwanja hivi vya EPZ vilivyoko katika kata ya Bomba Mbili ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Geita. Kama mnavyofahamu, mwaka jana tulikuwa na maonyesho kama haya na washiriki walikuwa zaidi ya washiriki 250. Mwaka huu mpaka leo tunavyoongea, washiriki ambao wamesha confirm na wameshaingia kwenye maeneo ya maonyesho tunao mpaka sasa hivi washiriki zaidi ya 400. Maana yake ni nini? Maana yake mwitikio ni mkubwa na wananchi pamoja na wachimbaji sasa wameelewa maana ya maonyesho, lakini pia na wafanyabiashara, hasa makampuni yanayojihusisha na utafiti wa madini, yanayojihusisha na uchenjuaji, yanayojihusisha na uchimbaji na yanayojihusisha na teknolojia ya uongezaji wa thamani ya madini yetu, wameona umuhimu wa kuja kushiriki katika swala zima la kushiriki maonyesho ya madini. Na sisi kama mkoa tumeshaweka mazingira mazuri kwanza ya kuwapokea makampuni yote yanayojihusisha na utafiti wa madini ili waje na teknolojia mpya, lakini teknolojia rahisi itakayowawezesha wachimbaji wetu wadogo kufaidika na kuijua hiyo teknolojia waweze kuitumia. Lakini la pili, makampuni yote yanayojihusisha na uchimbaji kwa kuja na teknolojia rahisi ili yamwezeshe mchimbaji kuwa na gharama ndogo kuimudu gharama ya uchimbaji kwa kutumia teknolojia mpya. Lakini la tatu ni makampuni yote yanayojihusisha na uchenjuaji ili wananchi wetu waweze kuondokana na zebaki au mercury katika kuchenjua dhahabu, kwa sababu serikali yetu na nchi yetu imesaini protocol ya kuondokana na matumizi ya zebaki. Na tano, makampuni yanayojihusisha na uongezaji wa thamani na hasa makampuni ambayo yanajenga viwanda vya refinery, ili tuweze kufikia hatua ambayo nchi yetu sasa itaweza kuhifadhi dhahabu ambayo imeongezwa thamani kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo niwakaribisheni sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi, na hususan wanaojihusisha na swala zima la uchimbaji, uongezaji wa thamani, utafiti wa madini, ili waje kujifunza teknolojia mpya. Nishukuru sana ushirikiano uliopo. TanTrade umekuwa ukishirikiana na sisi tangu mwaka jana. Halmashauri ya mji wa Geita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo haya yanafanyika vizuri. Geita Gold Mine umekuwa ndo key sponsor wetu katika maonyesho yetu tangu tuanze 2018 na mwaka huu ndo key sponsor. Lakini pia kampuni au taasisi au mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashiriki maonyesho haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe, maonyesho yamekwisha kuanza jana tarehe 20 ya mwezi wa 9 2023. Leo tunakwenda siku ya pili, kesho tutakuwa na siku ya tatu, na tunatarajia maonyesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 23 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 6 mchana. Na mgeni rasmi kwenye ufunguzi tumemwalika Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kuja kuyafungua haya maonyesho. Lakini maonyesho haya yatafungwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023, na tunamtarajia na tumemwalika rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kutufungia maonyesho haya. Na tumefanya hivyo kwa kuzingatia mchango wake mkubwa katika kuyajenga mazingira mazuri ya kuwawezesha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa kuja kuwekeza katika taifa letu na hususan katika mkoa wetu wa Geita. Kama nchi, serikali yetu ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi sana kuliwezesha shirika la STAMICO. STAMICO imepewa kazi ya kujenga viwanda vidogo vidogo vinavyosaidia kwenye swala la uchenjuaji. Wamewezeshwa kuhakikisha wanakuja na teknolojia inayoweza kuwasaidia wachimbaji wadogo katika kuchimba, lakini pia inaiwezesha STAMICO kuhakikisha kwamba wachimbaji wote wanakuwa na mahala ambako wanaweza kuchenjulia dhahabu yao. Kwa hiyo serikali imetenga bajeti na mwaka huu wamejenga CIP karibia 3 ambazo zinawasaidia wachimbaji wadogo, na tumetenga katika zile siku za maonyesho zote tumepanga ratiba. Kuna ratiba ya kutembelea migodi ikiwamo migodi ya wachimbaji wadogo pamoja na kutembelea eneo la STAMICO kuona namna ambavyo serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha wanafanya hivyo. Lakini la pili, makampuni haya ambayo yanakuja kuonyesha hapa yameanza kubaini kwamba kumbe Geita ndo mahala ambako biashara inafanyika. Wameanza kufungua ofisi ambazo zitakuja sasa kutumika kurahisisha mawasiliano kati ya wachimbaji wadogo na mwenye makampuni, ili hayo makampuni yaweze kuwasaidia kwenda kwenye uchimbaji ambao utawasaidia wananchi wetu.